Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu aliye hai, watu wa Mungu ambao mnatazama kupitia mtandao wa Facebook, kila mahali mlipo, nataka kuzungumzia mambo ambayo huharibu ndoa nyingi katika ulimwengu huu, hata pia katika kanisa la Mungu. Nataka niseme kwamba mara tu upendo unapokosekana kutoka kwa mwanamme kwenda kwa mwanamke, moja kwa moja ni chanzo cha ndoa kuwa na uharibifu. Na mnaelewa kwamba ni agizo la Mungu kwa mwanamme kumpenda mwanamke au mme kumpenda mke wake. Kwa hivyo upendo unapokosekana kutoka kwa mwanamme kwenda kwa mwanamke au kutoka kwa mme kwenda kwa mke, moja kwa moja hiyo ndoa imeshaingia dosari kubwa sana, kwa sababu ni mojawapo ya viungo ambavyo Mungu aliviwekeza katika kuifanya ndoa kuwa imara. Na ningependa nisome maandiko vizuri kabla ya kuendelea ili upate kuelewa nini ambacho nakizungumzia, kwa sababu ni rahisi sana kuzungumza, lakini mambo haya yameandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 33. Neno la Mungu linasema, Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 33. Nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa ni viungo vya mwili wake. Kwa sababu hivyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, hata mke asikose kumstahi mumewe. Haleluya. Sawasawa na maandiko yalivyosema, ni mapenzi ya Mungu na ni maelekezo ya Mungu kwa neno lake kwamba mwanamme ampende mwanamke, na au kwa lugha nyingine mme ampende mkewe. Na mambo haya yanaungana katika sauti hii kwamba unaposikia mwanamme anampenda mke wake au mme kumpenda mke wake, ina mambo yafuatayo ndani yake. Cha kwanza, awe na hisia zenye nguvu kwa sababu ya kumjali mke wake kama mtu wa karibu katika maisha yake. Kwa lugha rahisi, mtu anapoamua kuoa, manake kwanza kuna mahusiano yake yeye na Mungu, kwamba yeye amemchukua Kristo kuwa mtu wa moyoni wa dhati katika maisha yake. Manake Mungu anakuwa wa kwanza katika ule utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo kuna ukaribu wa mtu mwingine ambaye pengine mtu ameamua sasa kuoa. Huyo mtu anakuwa ni mtu anayefuatia baada ya Mungu na ile kazi yake Mungu, huduma takatifu na mambo mengine, anafuata mke wake au kama ni mwanamke mme wake. Kibiblia inatakiwa huyu mwanamme awe na hisia zenye nguvu za kumjali huyu mwanamke au huyu mke, kwa sababu ni mtu ambaye watakuwa naye maisha yake yote. Maana dunia imevamiwa sana sasa, ndoa zina miaka 10, watu wanaachana miaka 2, 3. Kuna mataifa mengine yamekwenda mbali kama Amerika. Sasa watu wana ndoa ambazo zina mikataba ya miaka fulani, mnaachana. Ukiona mtu huyu hafai, funga tu miaka 5, ndoka. Hiyo ni dunia ambayo imeharibika na inapeleka watu katika upotevu. Lakini uhalisi wa ndoa ni mtu wa karibu katika maisha yako yote. Manake tangu mnaoana ni miaka 50, miaka 60, miaka 70, mtaishi pamoja mpaka mwisho wenu. Na kwa lugha rahisi, kinachowatenga watu hawa ni mauti. Mmoja akifa au wote wakifa, ndio hivyo. Lakini sasa inatakiwa hili jambo lijulikane kwamba upendo ni kigezo, ni sehemu, ni kiungo ambacho Mungu amekiwekeza kwamba mwanamme ampende mke wake, mume ampende mke wake, na awe na hisia zenye nguvu za kumjali. Kuna wanawake wengi wanapita maisha magumu sana kwa sababu walichukuliwa tu na watu kwa sababu ya sura. Unajua sura haiwezi kufanya ukampenda mtu, umbo na vitu vile vingine na urembo. Kupenda ni jambo linalotoka moyoni, halitoki kwenye sura. Haitoki kwa sababu una umbo namba 6, 8 au ngapi au 1. Hapana. Inatoka na kutoka kwenye moyo wa mtu. Upendo ni tunda la Roho kwa watu wa Mungu. Inatoka ndani ya moyo. Kwa hivyo moyo ndio unaumba upendo, sio sura aliyoiona mtu na umbo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo utakuta kuna watu wameteseka sana katika maisha yao kwa sababu waliolewa na watu ambao hawakuwajali na hawawajali mpaka leo. Hawana hisia za kujali. Hawana hisia za kujali mtu anaishije, anaendaje, mambo yake yakoje, ana amani, hana amani. Hayo mambo kwao ni kitu cha kawaida sana. Na hii inaweza kuharibu ndoa kwa sababu mwanamume alipewa agizo na Mungu kumpenda mke wake, na mojawapo ni kuwa na hisia zenye nguvu za kumjali mwanamke kama mwanamke au mke kama mtu wa karibu sana katika maisha yake. Kwa maana baada ya Mungu na huduma za kimungu anakuja mke katika maisha hayo. Kwa hivyo ndio maana Yesu amefananisha upendo wa mke kwa mme kama upendo wa Kristo kwa kanisa. Namna alivyolifia kanisa, namna hisia zake zilikuwa ni za ajabu. Alilijali kanisa. Na hata baada ya Yesu kutufia msalabani, hakuishia pale. Ameendelea kutujaza nguvu za Roho Mtakatifu, kutupa karama, vipawa, mambo makubwa sana ya kiroho, kwa maana anatujali. Haleluya. Anatuonya na kuturekebisha na kutufundisha kila siku tupate kuyaishi maisha ambayo yanampendeza yeye mwenyewe. Kwa maana tunalindwa, tunaponywa magonjwa, tunapewa nguvu za kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kufungua waliofungwa. Hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha Yesu anatujali kama kanisa. Na ndivyo inavyoonekana kwamba mke anatakiwa kuonyeshwa hisia za kuwa unamjali, na ndiyo kigezo cha upendo, mojawapo ya vigezo vya upendo katika ndoa. Katika ndoa kumwambia mtu nakupenda haina nguvu sana bila zile hisia za kujali. Haleluya. Bila zile hisia za kujali ambazo zinaonyesha kwa matendo na maisha kwamba mtu huyu ananijali. Mambo haya yamesumbua sana mataifa. Watu wakadhani pengine kumpenda mtu ni kumwambia kila asubuhi, mchana, jioni, kama vile unakula chakula na kupenda. Hapana, hiyo sio maana yake. Inatakiwa iende katika hali ya hisia za kujali mtu huyu kama mtu wa karibu, anaumwa, amepata tatizo, amepata maumivu au chochote kilichofanyika, au pengine kuna mambo amefiwa, kuna vitu vingi sana vinatokea. Kuna hali ya kujali. Huyu mtu anatakiwa kuwa katika hali ya kuonyeshwa kujali kwamba anajaliwa. Kuna namna ambavyo anaonekana ana nafasi fulani. Kwa hivyo hili jambo ni jambo la msingi ambalo Mungu ameliandika katika Biblia, na likitimizwa ndoa itakuwa salama. Lisipotimizwa jambo hili, ndoa haitakuwa salama. Jambo la pili, kuwa na hisia zenye nguvu za kumpenda sana mwanamke au mke wako, na pia kutimiza mahitaji ya ndoa. Haleluya! Mahitaji ya kimapenzi ya ndoa. Hivi ni vitu ambavyo ni vya kufikia katika ndoa. Ikiwa mwanaume atampenda mke wake, ni lazima atakuwa na hisia za kuonyesha kumpenda kwa dhati. Unampenda alivyo, tabia zake, maisha yake, mwenendo wake, kumpenda. Sasa itakuwa ni ajabu sana ukikuta mwanaume anaishi na mwanamke ambaye hapendi hata tabia zake, hapendi hata maongezi yake, hapendi hata alivyo tu, alivyoumbwa, anavyofanana, alafu utaniambia amekuoa. Hii ni ajabu sana. Dunia hii ina mambo ya ajabu. Huo sio upendo. Upendo lazima uonyeshe hisia kali za kumpenda huyo mwanamke ambaye wewe umesema umemuoa. Kuwa na hisia zenye nguvu kuonyesha kwamba huyu mtu nampenda. Haleluya. Kwa hivyo ukikuta kuna ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu hii hisia kwa wanaume wengi imekwisha. Ndio unasikia kuna michepuko mingi, kuna mwanaume mmoja na wanawake 6, 7, mambo mengi yanafanyika. Unakuta watu hawatulii kwa sababu hisia za upendo kwa huyu mwanamke hazipo. Na pia anasema katika hali hiyo ya hisia za upendo ni kutimiza yale mahitaji ya kindoa au mapenzi. Unakuta kuna ndoa nyingine unaona wanatembea watu duniani lakini hakuna mapenzi kwenye ndoa, hakuna tendo la ndoa katika ndoa hiyo, hakuna kushirikiana kimwili, hakuna mapenzi, hakuna kitu kama hicho, na wanaita ndoa. Hiyo ni hasara na ni mbaya sana, kwa sababu itaonyesha kwamba huyu mwanaume ndiye ana tatizo. Kwa sababu kibiblia, nataka nikufundishe kitu ambacho hujui. Anayekuwa na hisia zenye kupenda na kutimiza mapenzi katika ndoa ni mwanaume. Ndivyo ilivyoandikwa kibiblia. Ndiye anatakiwa awe mstari wa mbele kuyahakikisha hayo yawepo, yaendelee kuwepo. Hiyo ni mojawapo ya maandishi ya kimungu, maelekezo ya kimungu. Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, au wanasema wengine Wimbo wa Suleimani, utagundua mwanaume ana nafasi kubwa sana ya kumsifia mke wake, nafasi kubwa kuliko mke wake kumsifu. Inaonyesha kabisa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Biblia inaonyesha kwamba mwanamume anatakiwa kuwa na hisia zenye nguvu za kuhakikisha kwamba mke wake anatimiziwa haya yanayohusu mapenzi au tendo la ndoa. Haya mambo ni ya kibiblia. Sasa haizungumzii uasherati, uzinzi, ukahaba na mambo mengine. Inazungumzia ndoa ikoje na inatakiwa iwe katika mfumo gani. Ndio maana inazungumziwa kwamba mwanamume awe na hisia zenye nguvu za kuonekana anampenda huyu mwanamke. Kama hupendi anavyoongea, hupendi anavyovaa, hupendi anavyozungumza, hupendi mwenendo wake, hupendi tabia zake, hupendi anavyopika, hupendi kila anachokifanya. Hii sio ndoa, imeshaharibika. Na ndio maana watu wengi wanavuta muda tu, wanaendelea tu kuwepo kwa sababu tupo, na wanasema kupoteza muda. Miaka ipite tuzae, ndio kitu kinachoendelea, lakini ile furaha inayotakiwa kuwepo haipo, kwa sababu unakuta mwanamume hana hizi hisia zinazohusiana na kuna wakati mwingine ndoa zingine zimevunjika na nyingine ziko katika hatari, kwa sababu mwanamume hili eneo hayupo kabisa, na ni kwa sababu pengine hajajua, au wengine wametekwa na nguvu za giza, wengine ndio hivyo wana matatizo ya kiafya. Kwa hivyo mambo haya ni sehemu ya kuonyesha kwamba huyu mwanamume anampenda mwanamke, na ndio maana hata Yesu baada ya kulipenda kanisa aliingia dhati kuimwaga damu yake. Aliingia katika uhusiano wa dhati wa kumwaga damu yake, kufanya agano kwa damu yake pale Calvary.
Na akafanya mambo mengi na akatuahidi nguvu za Roho Mtakatifu tunazipokea mpaka leo na vizazi vyetu vyote. Inaonyesha kwamba aliendelea kuonyesha mapenzi yake kwa kanisa, mapenzi yake kwa nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, kanisa lake, mapenzi yake kwa biharusi, na ameendelea hivyo hata mwisho wake tutafunga ndoa takatifu kwenye ile harusi ya mwanakondoo wa Mungu tutakapoingia baada ya unyakuo. Hii ni ishara kwamba kunatakiwa kuwa na hisia za kumpenda mke na kumtimiza haya mambo yanayohusiana na mapenzi na pia mambo yanayohusiana na tendo la ndoa. Hii ni Biblia. Lakini pia hisia za zinazohusiana na raha, lazima mwanaume aonyeshe hiyo, na hivyo mwanamke anaweza asionyeshe hayo, wakati mwingine akawepo tu kama yupo, kwa sababu upendo unatoka kwa mwanamume kwanza kwenda kwa mwanamke. Sasa haiwezekana mwanamke asionyeshe hayo ambayo anatakiwa kuonyeshwa, ili kwamba huyu awe na hisia za namna hiyo, mfumo wa namna hiyo, aonyeshe raha, aonyeshe kumfurahia mke wake. Lakini Biblia ndio imesema kwamba mwanamume anatakiwa ampende mke wake, aonyeshe hisia zenye nguvu za kuweza kuwa kumfurahia na kuwa na raha na mke wake. Haleluya! Atembee naye, aende wapi, ampeleke outing, tunasema katika lugha zingine, azungumze naye, wakimbie, wacheze. Maisha hayo ndiyo ya ndoa. Nashangaa kuna ndoa ambazo watu hawezi kucheza, hawezi wakaruka, hawezi kufanya hili, hawezi kuzungumza hapa, hawezi kucheka pamoja. Ni paka na panya maisha. Ni dume wanalima shambani, wanafanana kama wanapigana, ndio hivyo maisha yanaenda. Hiyo ni sio Biblia. Ndoa ilitengenezwa kama mahali penye raha, ilitengenezwa kama mahali penye kufurahiana, na mtu wa kwanza kumfurahia mwingine ni mume kumfurahia mke wake, maisha yake, namna anavyoishi, mazungumzo, tabia, mwenendo, afurahie mwili wake, afurahie mawazo yake, afurahie kila kitu cha maisha yake. Kama mwanamume hawezi kuwa hivi, hiyo ndoa itapata shida sana, kwa sababu sio mustakabali wa Biblia. Na ndio maana Yesu alilifurahia kanisa, hakulifia tu msalabani peke yake, alimwaga damu, akaendelea kulipamba kiroho, kulipa Roho Mtakatifu, na mpaka leo Yesu anaendelea kutusaidia na kutulinda na kutupa karama na vipawa na nguvu zake ili tuweze kufanya kazi katika ulimwengu huu. Huo ni upendo wa Mungu kwa kanisa lake, upendo wa Kristo kwa biharusi. Na ndivyo ilivyo sasa hapa kwamba lazima mwanaume awe na zile hisia. Sasa wewe utaniuliza kwa nini wanaume wengi wanakuwa na wanawake wengi? Ni moja kwa moja kwamba hata yule aliyekuwa naye wa kwanza, hizi hisia zilikuwa hazipo huyo, hakuwa na hisia zenye nguvu za kuonyesha kumpenda huyo mwanamke, kumpenda huyo binti aliyemuoa. Ndio maana kadri muda unaenda anapata wengine, unakuta ana hisia nao kuliko hata huyu. Anafurahia kuongea na kwenye simu na wanawake wengine na wadada wengine na watumishi wengine wa kike kule, lakini mke wake hawezi kuzungumza naye, hawezi kutuma SMS, hawezi kupiga simu, hawezi kuongea chochote. Yupo tu, akija nyumbani kama vile amekula kule, sijui kama amefanya nini. Yaani yuko tu katika maisha fulani. Hiyo inaonyesha kwamba hakuna hisia zenye raha na kumfurahia mke wake katika ndoa. Haleluya. Nazungumzia vitu ambavyo vinaharibu ndoa. Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu kanisa limepigwa katika eneo hili. Mataifa yanalia, alafu sasa kanisa linashindwa hata kutoa matibabu, linashindwa kutoa. Niligundua kuna makanisa yameleta uhuni mpaka madhabahuni, wanaleta mikanda ya ngono kuonyesha watu. Wameleta mikanda ya kufundisha mapenzi kanisani. Ni kwa sababu hata walio kanisani nao wamekosa mwelekeo. Hawajakaa na Mungu anayefundisha upendo. Hawajaishi naye, hawanaye, hawajamuuliza awasaidie. Na unakuta kwamba kanisa liko kwenye hali hiyo hiyo ambayo anaizungumzia ya wanaume kutokuonyesha mapenzi kwa wake zao. Hawafurahii, hawawezi kutembea pamoja. Nimeshaona ndoa nyingi ambazo mwanamke hawezi kutoka na mwanamume kutembea hata sokoni, hata barabarani, hata kusafiri tu hawawezi. Wewe panda la kwako, tutakutana mbele ya safari. Wewe tembea uende, tutaonana.
Kuna vitu kama hivyo. Sawa, kuna vitu vinaitwa haraka. Kama una jambo la haraka kwenda kufanya mahali, kama unaenda ibada wapi, unaweza ukamwacha mtu nyuma kwa sababu hiyo ni kawaida. Lakini kuna mazingira mengine ambayo ni ya kawaida sana, lakini hiyo vitu havipo katika familia nyingi, ule kufurahiana hakupo. Lakini niseme mwanaume usikilize, anayetakiwa kuleta ile kufurahia ni wa kwanza ni mwanamume. Biblia inasema wapendeni wake zenu, wafurahieni wake zenu, leteni raha kwao. Raha inaletwa katika vitu vingi. Leta chakula, leta hiki, leta vazi, leta hiki, fanya, wanasema Waswahili, fanya surprise, vitu kama hivyo. Mpeleke mtu out, nchi ambayo hajawahi kuiona. Kuna wengine wanazaliwa kijijini, wanafia hapo, wanazikwa hapo, hakuna walikoenda. Sasa unashangaa umezaa watoto 15. Hii ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ajabu sana. Unaishi mjini Mwanza, mke wako hata hajui duka la hajui supermarket ya Mwanza iko wapi. Maisha magumu sana. Yaani utafikiri kwamba watu wako gerezani. Inatakiwa umfurahie, nenda naye, tembea, fika hapa, nenda hivi, fanya hivi. Siku moja watu wakawa wana daktari mmoja wakati mke wangu anajifungua hospitalini akanikuta nipo pale nimekaa muda wote pale. Akawaambia wanafunzi, mpeni huyu mwanamume hongera, kwa sababu wanaume wote tunakimbia mpaka haya mazingira hatuwezi kuja, lakini huyu amekuwepo muda huu wote. Inaonyesha kwamba mimi nilikuwa nafurahia kukaa hapo tu nione alivyo mazingira yote, nilikuwa nafurahia kwa sababu ndio Biblia inasema hivyo. Sasa unakuta watu wameishi kama wanyama, na ndio maana ndoa nyingi zina shida, na ndoa zikisha kuwa na shida hii ya upendo, watoto pia wanapata shida ya kupendwa vizuri, wanapata shida ya kuhudumiwa, kwa sababu upendo ni kigezo kimoja wapo cha watu kuhudumiwa katika ndoa vizuri. Kwa hivyo unakuta wanaume, Biblia imesema kwamba muwe na hisia, mambo ya upendo, muwe na hisia zenye raha na kuwafurahia wake zenu, na hii ni Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na useme kwamba hapendi kufurahiwa. Mke wangu hapendi kufurahiwa, hapendi, sijui yukoje. Hapana. Biblia imesema mwanamume ndiye analipenda kanisa. Hata sisi hatukumpenda Yesu. Nitoe tu mfano. Sisi hatukumpenda Yesu. Hatukujua habari ya wokovu. Hatukuhitaji kuokoka. Tulikuwepo tu. Ila anasema tukiwa tungali tunatenda dhambi, Yesu akatufia wapi? Msalabani. Kwa hivyo Yesu alianza kutuvuta tukiwa hatuitiki, tukiwa hatuonekani kama tunaweza kwenda, tukiwa nje ya mstari, tukiwa hatuna hata habari, tulikuwa hata hatutaki. Mfano kama mimi nilikuwa nakwepa paka kuombewa tu, nilikuwa nakwepa, sitaki. Kwa hivyo inaonekana kwamba Yesu alikuwa anatuvuta hivyo, na hivyo mwanamke hata kama atakuwa amekaa sampuli ya aina gani, imekaa sampuli yoyote ile, inatakiwa mwanamume ndio iwe juhudi yake kumfanya afurahie, awe katika hali ya raha, awe katika hali ya starehe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii unielewe vizuri sana. Yesu sisi hatukumpenda, wala hata wakati mwingine niseme watu wengine hawakumhitaji kabisa. Walijua wanaishi vizuri, hakuna shida. Japo dhambi inawatesa, lakini hawakuona uhitaji wa Yesu. Mpaka Yesu anatutafuta, anatutumia wahubiri, anatuletea ujumbe mpaka vyumbani, mpaka wapi, anatutokea katika ndoto na okoka. Yaani ina maana alikuwa anatutafuta. Sasa ndivyo maisha ya ndoa yalivyo. Wakati mwingine wanawake hawa wanaweza kuwa waigizaji, wanaweza kuwa wakati mwingine wanaweka tu staili za kuto kuonekana kama wana raha. Ndivyo walivyo. Mwanamume lazima awe na akili. Ndio maana nasema ishini nao kwa akili, sio kwamba kwa roho, akili. Kwamba hawa wakati mwingine akili ifanye kazi, kwamba hasa huyu mtu ili afurahie hii ndoa, ili akae humu, asipunguze miaka ya kuishi, nifanye 1 2 3 4 5, nimfurahie, nifurahie maisha haya, nifurahie hii ndoa, niwe na raha katika ndoa hii. Ni wewe utatengeneza mazingira hayo, la sivyo ndio utasikia michepuko, ndio utasikia wanauawa kwenye magesti huko, ndio utasikia sijui kuna wivu wa mapenzi, unasikia leo kuna amepigwa risasi, unasikia leo sijui imetokea hivi, unasikia leo mke wa mchungaji ametoroshwa, unasikia sijui mke wa askofu sijui amefanywa nini. Hivi vitu vinatokana na wakati mwingine misingi ambayo imewekwa katika mwanaume kusimamia raha na ile kumfurahia mke wake katika ndoa. Mungu atusaidie sana kusikia na kuelewa ili tufanye lile ambalo linatakiwa. Haleluya. Na pia jambo lingine katika hilo ni kwamba mwanamume awe na hisia za kujali mahitaji ya mke wake ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Nashangaza, kuna wanaume ambao wanajua kuzaa watoto 10 lakini hawajui kutoa mahitaji. Unakuta mama amezaa watoto mpaka utafikiri anahama dunia siku hiyo. Watu wamejaa nyuma yake, huyu huyu analingana, huyu analingana, huyu anamlingana, huyu. Watu wafupi wafupi wameenda mpaka kule. Watu 15. Ukiangalia wote tumbo ziko nje, hakuna shati, hakuna chochote. Tuache hayo, tuje kwa mwanamke. Unakuta hakuna vazi tangu alipokuja kwako, kwani ulimtorosha. Akaja na nguo kwenye mfuko wa rambo, akaingia nayo kwako. Hiyo ndio nguo anafua usiku, anavaa asubuhi, anatembea nayo. Ndio maisha hayo. Unakuta maisha yamekuwa ya ajabu. Akitaka mpaka ajitafutie mwenyewe, agongeze huku na huku, hakuna kinachoendelea. Mwisho unakuja kutafuta misaada mpaka kwenye miungu, kwa sababu kuna vitu tu vidogo vimekosea katika maisha. Ni vizuri, na ninarudia, Biblia inasema wazi, Biblia inaonyesha, fanya kujali, uwe na hisia za kumjali mke wako. Na hisia za kutomjali mke ndio zimesababisha watu wengi kufanya uasherati na uzinzi na mambo kama hayo, na watu kuchepuka, wanasema Kitanzania, kutoka kwenye ndoa na kufanya mambo ya ovyo, kupata wanaume watakao kupa pesa, kupata wanaume watakao mnunulia nguo, apate wanaume ambao watampa sijui mali, watapata wanaume ambao watamfurahisha kwenye tendo. Hii vitu vinatokana na watu, wanaume wengi hawajali mahitaji ya wanawake waliowaoa. Hawajali. Na hii ni mahitaji ya kimwili. Cha kwanza ni kula, kuna kuvaa, kuna nyumba ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikiri, unaona mtu amenuna kila siku amekasirika, lakini anauliza mbona tunakaa kwenye nyumba ya mabox? Nikisema nyumba ya mabox wengine mnaweza msielewi. Kuna nyumba za ajabu sana. Anasema sasa huyu kama kweli alikuwa na akili na anaendelea kuzaa watoto, mbona amenileta hapa kwenye mabox, tumekaa kwenye mabox? Unaona mtu hana raha, lakini kwa sababu nawe ni mkali hawezi kuongea. Anasema basi sasa nizae tu, lakini ana tatizo, hawezi kukwambia. Na kuna wakati mwingine tu anasema sasa hata mbona nguo tangu nimenunuliwa nguo mwaka juzi mpaka sasa hivi hakuna nguo hata moja. Niliwahi kusuluhisha ndoa moja mahali, mwanamume akaniambia sioni pesa za huyu mwanaume hata shilingi, sinunuliwi nguo hata kitenge huwa hakipo, na nyumba ni ya kifahari, pesa huyu mtu anazo. Sasa nikauliza shida ni nini? Mpaka hata nguo tu huwezi kumpa, kitenge huwezi kumpa, hiki hauwezi kumpa, shida ni nini? Hii ni hali mbaya ya ndoa katika kanisa la Mungu, katika mataifa ya ulimwengu. Wanawake hawa ni dhaifu sana. Ni lazima uelewe. Biblia imesema upendo ni pamoja na kutoa mahitaji. Na ndio maana hata Yesu nimekuambia hakutufia tu msalabani peke yake. Baada ya kutufia akasema sitawaacha mayatima. Sio? Nitawajaza Roho Mtakatifu. Ina maana kutuokoa ina vitu zaidi ya hapo. Mpaka uwajaze Roho Mtakatifu, waishije, wavalishe kiroho, mavazi ya kiroho, tunda la Roho na vitu kama hivyo. Uwape vitu ambavyo vitawasaidia kwenye safari. Sasa ufikiri umemuoa mwanamke tangu amezaa mtoto wa kwanza nguo aliyokuwa nayo ndio hiyo hiyo. Tangu amezaa mtoto wa kwanza nyumba aliyokuwa mlikuwa mnaishi ni kama vile mapolisi wanaolinda lindo. Yaani nyumba imekaa kama polisi mnafanya lindo. Alafu mtoto wa kwanza hapo, mtoto wa pili hapo, mtoto wa nne hapo, mtoto wa sita hapo, mtoto wa 10 hapo hapo. Fikiria basi, hata kama wewe unasema azoee, mtu anaweza kuzoea maisha ya namna hiyo? Ni lazima uwe na akili vizuri. Ndio maana nimesema Biblia imesema wapendeni. Mmoja wapo ni hisia za kujali. Hebu fikiria, tufanye nini tupate kula, tufanye nini tupate kuomba, kuvaa, tufanye nini tupate kufanya hiki. Na wakati mwingine basi hata kama huna basi unaweza kumnunulia yeye, wewe utembee unapekua. Hakuna shida. Angalau naye itakuwa inaitwa upendo. Kwa sababu Yesu naye aliteseka msalabani mpaka akamuuliza Baba, Mbona umeniacha? Unaona? Lakini anatetea kanisa lake. Huku anasema mbona umeniacha baba yangu? Ina maana inafika mahali paka unapoteza wewe ili wengine wapate uzima. Haya mambo ninayozungumzia ni ajabu sana katika ndoa. Na wanaume wengi wangefanya hivi, usingesikia mwanamke ametoka kumtafuta mwanamume mwingine. Moja wapo ya vitu ambavyo vinaharibu ndoa nyingi, hili nalijua kwamba wengi wanatafuta mahali pa kwenda kufarijiwa. Wengi wanatafuta mahali pa kwenda kuonyeshwa upendo. Wengi wanatafuta mahali pa kwenda kuambiwa na kupenda. Wengi wanatafuta mahali pa kwenda kununuliwa nguo. Wengi wanatafuta mahali pa kwenda kupewa 200,000 tu, anavunja mji wake. Wengine wameenda kutafuta mahali ambapo kuna nyumba nzuri, maana anaona hapa miaka 50 tutaishia hapa hapa. Kwa hivyo kuna vitu vingi vinaharibu ndoa, na tusingilie tu mapepo na mashetani. Watu wawe na akili timamu tunapoingia kwenye ndoa.
Na Mungu atusaidie sana wanaume, na Mungu awasaidie wote mnaosikiliza, kwa sababu hivi vitu vinatesa ulimwengu, vinatesa dunia. Nimeona mpaka watumishi wa Mungu ndoa zinavurugika kwa sababu hawajali hivi vitu vya mwili. Sawa, utaniambia kwamba tunapita mapito mengi, lakini kama uliamua kuoa, uliamua. Fanya bidii haya mambo yapatikane. Fanya bidii haya mambo yawepo. Haleluya. Fanya bidii haya mambo yaonekane, kwa sababu usipofanya hivyo ina madhara yake kibiblia, ina madhara yake kiroho, ina madhara yake katika maisha tunayoyaishi. Athari zake mtaziona wazi wazi. Na ndio maana ndoa nyingi zimevurugika, zimeharibika. Nimeshauri watu wengi, nimekutana na watu wengi, lakini nimegundua hili eneo pia ambalo la wanawake kuto kupewa mahitaji ya maisha, mahitaji ya mambo yanayohusika, inaweza kuwa ni chanzo cha kuvuruga ndoa, amani ya ndoa, furaha ya ndoa. Na wakati mwingine kuna wanawake wanasema hapana, mambo ya mwili hatutaki tena kwa sababu hatuna mahitaji hapa nyumbani, hakuna chakula, hakuna hiki, hakuna hiki. Nimewahi kukutana na changamoto ya ndoa moja. Mwanamke alikuwa hataki kuzaa na akawa anapingana na mume wake sana kwa sababu ya kuzaa. Mimi sitaki, sitaki, sitaki. Akaulizwa hajibu. Lakini katika kushauri nikawa nagundua kwamba mwanamke anahisi kwamba akipata ujauzito anaweza akafa kwa sababu hakuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fikiria, mtu anapata mimba hakuna chakula. Acha tu sasa. Kwa sababu hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo Mungu amevisema kwamba onyesha kujali na toa mahitaji yanayohusika na maisha. Sasa kama utampa mtu mimba alafu hakuna chakula, hakuna matunda, hakuna nini, hakuna vyakula vya kujenga afya ya mtoto, afya ya mama, hakuna. Sasa kwa nini? Kwa nini kuwe na mambo kama haya? Ndoa ni agano takatifu, ni agano la kimungu. Kwa hivyo tusifanye vitu kama hatuelewi. Mungu atusaidie. Bwana amenipa tu neema kufundisha na kueleza. Na mimi pia niko kwenye ndoa. Nazungumza nikiwa najua kwamba ndoa nyingi zinapata shida kwa sababu pia mahitaji hayapo. Lazima maisha yabadilike. Kama mlianza mwaka wa kwanza mkiwa hivi, mwaka wa 5 kuwe na tofauti, mwaka wa 6 mpaka mnakuja kukuza familia, inatakiwa watu wawe na mazingira tofauti na yale yaliyoanza. Kama haunielewi basi usioe. Kama hunielewi usimsumbue binti wa watu au mama wa watu na muoa, mwache. Kwa sababu haya mambo ni ya kweli na Biblia inasema wazi, wapendeni wake zenu. Haya ni mambo tunasema. Sasa kwa hivyo mwanamume akishindwa kumpenda, akikosa kumpenda mke wake, moja kwa moja hiyo ndoa itaharibika na haitakuwa nzuri. Kwa hivyo mwanamume ni lazima ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa, na akalifia. Na hiyo ni Biblia na haihitaji maswali. Haleluya. Na pia mwanamume aweze kumpenda, kumheshimu mke wake kama chombo dhaifu. Nilisema wanawake ni vyombo dhaifu, sio katika roho. Katika roho sisi tunashiriki kuwa wana wa Mungu, tunashiriki urithi wa Kristo pamoja nao. Sisi ni kiwango kimoja nao katika Mungu. Tunaweza kuwa wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, watumishi wa Mungu kwa pamoja. Hakuna tofauti. Tunaokoka vile vile. Mungu anaweza kumtumia mwanamume kama anamtumia mwanamke. Hakuna tofauti ya utumishi huo. Ila shida moja tu ya wanawake ambayo Biblia imetaja katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 kwamba wao ni viumbe dhaifu katika mwili. Anaposema viumbe dhaifu katika mwili, wakati mwingine ni wagumu wa kufanya maamuzi. Wanashindwa kufanya maamuzi magumu. Wakati mwingine wanashindwa kufanya maamuzi kabisa. Wakati mwingine wanakuwa na hisia za kukosewa haraka, wana hisia za kukasirika haraka, kukata tamaa haraka, kuchoka. Wakati mwingine mitazamo finyu, wakati mwingine au duni niseme, wakati mwingine hawafikirii vizuri. Ni maanake ni udhaifu wa kimwili, sio roho. Kuna wakati mwingine hawezi kusimamia mambo mengine mpaka mwanamume awepo asimamie hili ndio liende. Akisimamia yeye haliendi. Unaweza kwenda mfano ukiwachukua wanawake ukaweka pamoja wanawake 10, jambo fulani lifanyika. Unaweza kuta halijafanyika kwa sababu wanashinda wakibishana tangu asubuhi mpaka jioni. Au usifanye hivi, mimi naona hivi, mimi naona hivi, mimi naona hivi. Hakuna mtu atasimama kwamba tufanye hivi tupite hapa, kwa sababu ni dhaifu. Sasa Biblia imesema hivyo kwamba ili mwanamume ajue kwamba anatakiwa kumheshimu mke wake.
Ni vizuri kumheshimu kwa sababu ni kiungo dhaifu katika mwili. Usimrushie maneno mbele ya watu, umati wa watu, watu wakiwa wengi mahali akakosea jambo, usirushe maneno, watu watagundua kitu kwamba hapa kuna shida, na hata kama sio wao, yeye atakuwa ameshaumia kwa sababu ni dhaifu. Haleluya! Kwa hivyo uwe makini mnapokuwa kwenye kundi la watu, watu wanasemaje na wewe utasema nini pia. Onyesha heshima. Haleluya! Ushamuoa ni wa kwako, huwezi kusema karatasi hili au tope hili nikatupe huko, tayari ni wa kwako. Ile heshima iwepo kwa sababu tu ya wao kuwa viungo dhaifu katika mwili, yaani ni dhaifu sana katika mwili. Pia hawana nguvu, hata hivyo kimwili hawana nguvu sana, kwamba unaweza kumwambia inua gunia la mpunga, weka mgongoni, ondoka. Ni wachache wanaweza kufanya kazi kama hiyo kwa sababu walivyo dhaifu katika mwili huu. Kwa hivyo anazungumzia vitu vingi, maamuzi, kusimamia mambo fulani, unaweza kuta hawawezi kuyafanya na kuyasimamia vizuri. Na ndio maana hata Paulo alipokuwa analishauri kanisa akasema siwapi ruhusa wanawake kunena. Watu wakadhani anasema ni kuhubiri. Hawapi ruhusa wanawake kunena. Sasa na akasema wakiwa na jambo waulize waume zao nyumbani. Alikuwa anazungumzia tu jambo hilo hilo kwamba wanakuwa dhaifu wakati mwingine katika maamuzi. Anaweza wakaamua kitu kikaharibu kwa sababu ni dhaifu pia, au akaamua isivyo, akaamua kwa hisia zake, kwa anavyofikiria yeye, kumbe sivyo, kwa sababu ya udhaifu wa kimwili. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri pia mwanamume kujua kwamba au mume kujua kwamba anatakiwa amheshimu mke wake kwa kuwa ni kiungo dhaifu. Haleluya. Wakati mwingine anaweza kukosea, wewe ukaamua kumshambulia kwa sababu ya alivyokosea, kumbe tu ni dhaifu. Wakati mwingine ameshindwa kuamua. Sasa inabidi wewe usaidie tu kuamua uendelee na safari, kwa sababu ukisema kwamba sasa umeshindwa kuamua, toka hapa nenda zako, utakuwa umeharibu tayari. Inabidi uwe makini kwamba wakati anafanya hivyo uelewe kwamba sasa hapa ni dhaifu. Kwa sababu ni dhaifu katika eneo hili, inabidi wewe usimamie ile eneo ili kusiharibike, kwa sababu umeshajua ni dhaifu katika eneo hilo. Ni vizuri kujua kwamba wao ni dhaifu katika mwili, lakini sio katika roho. Katika roho wanawake wana nguvu sana, na katika huduma nyingi ambazo zimeendelea za kiroho duniani wanawake wamekuwa na nguvu. Hata huduma ya Yesu wanawake walikuwa na nguvu sana. Kwa hivyo sio kiroho, wanakuwa dhaifu katika mambo ya mwili. Mtu anaweza kuvaa tu mpaka ukamuuliza, na wewe sasa umevaaje leo? Anakuambia si maisha haya. Dhaifu ya akili. Yaani amevaa ukaona kwamba hajavaa huyo sasa. Lakini yeye anakuambia amevaa. Dhaifu katika mwili. Kwa hivyo msaidie sasa. Ujue umeolewa wewe, ujue kwamba wewe ni mke wa mtumishi wa Mungu, ujue kwamba wewe ni mke wa askofu. Akili sasa zifanye kazi, umsaidie wewe sasa kwamba fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu usiposaidia ataendelea kufanya ubovu kwa sababu ni dhaifu katika mwili. Yeye anafikiri anafurahisha, kumbe amekosea njia. Ni vizuri kujua kwamba ni dhaifu sana katika mwili, na ndio maana tatizo mfano la kuvaa, walio na tatizo la kuvaa wengi ni wanawake. Wanaume ukiona wame tatizo la kuvaa, basi ujue akili zimeliwa upande mmoja, alafu upande mwingine zinafanya kazi, ujue kabisa. Lakini mwanamke akikosea kwenye kuvaa, wakati mwingine unajua ni akili zake zinasema eti nikivaa hivi, nikiachia hivi niko sawa. Hiyo ni akili. Wakati mwingine hata hakuna pepo, akili zake zimefikia hapo kwenye kuvaa hapo. Kwa hivyo lazima umsaidie kwamba sasa hapo unajua Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, utakatifu ni huu. Ndiye aelewe kwamba kumbe ndio hivi. Kwa sababu akili zake wakati mwingine zinakuwa dhaifu katika mwili. Sasa anakuwa anafanya vitu vingine, na kwa sababu una udhaifu huo wa mwili, shetani pia anaweza kupita pale pale akaingiza mambo ya kipepo, mambo ya mavazi mabaya, mambo ya uchafu mwingi, kwa sababu ameshakuwa dhaifu katika mwili. Na ukumbuke shetani naye anaweza kufuata udhaifu wa mtu, akaona hawa watu akili zao ni dhaifu, akaingiza maamuzi mabaya. Kukikosewa kitu kwenye ndoa, anasema mimi naenda kwetu wiki mbili. Na kuna ndoa nyingi za namna hiyo. Unakuta mtu anasafiri kwenda kwao wiki mbili, anarudi anaishi wiki mbili, anakwenda anakaa wiki mbili, anarudi wiki mbili. Niliwahi kumsikia mchungaji mmoja, mke ameondoka, amekwenda kukaa kwa mtu mwingine mwenye nyumba yake, anafanya kazi za ndani. Yaani walifuatilia mpaka ikawa shida kweli. Kwa sababu huyu mwanamke yani amekosa akili tu, amekuwa dhaifu katika mwili. Eti utoke kwenye nyumba yako kisa ugali hautoshi. Sasa kama ugali hautoshi, tutafute ugali. Anatoka anakwenda kwenye nyumba ya mwanaume mwingine mwenye ndoa yake, eti anakwenda kufanya kazi za ndani. Ilikuwa ni shida kubwa sana. Pastor alikonda, alipata shida sana. Ni kwa sababu mwanamke huenda hata sio pepo lile, ni mdhaifu katika mwili. Hakuwaza, hakufikiria. Yeye aliona kama ile jambo analofanya ni sahihi sana, lakini ni akili tu.
Ni dhaifu katika mwili. Kwa hivyo nimeeleza udhaifu katika mwili kwamba kuna mambo mengine yanakuwa wanaweza wakawaza, wakafanya maamuzi na yakawa sio sahihi, akili zao zikasoma kitu fulani lakini ambacho hakijakaa vizuri. Kwa hivyo mwanaume anaambiwa hapa, mheshimu, usije ukamlipukia, utaua. Unaweza ukapiga. Kuna watu wamepiga wake wakaua, kuna watu wamevunja ndoa, kuna watakatifu wamezabana makofi, mwisho wakaenda kanisani kwenda kutubu tena. Ni kwa sababu hakuelewa huyu mtu ni dhaifu. Ni dhaifu katika mwili, anaweza akaongea lolote mbele yako. Mimi nimeshaona haya katika wanawake wakija kushauriwa na wanaume wanakuja kwenye ushauri, aliongea hivi, sasa anaongea mimi hajui mimi ni mume wake, mbona ameongea hivi, hajui kwamba mimi ni mume wake. Hawa watu ni dhaifu, anaweza akarusha maneno mpaka ukaogopa kusema sasa wewe hujui nimekuoa. Hii nimeikuta kwenye ndoa nyingi sana. Yaani mtu anarusha maneno, kumbe ni dhaifu katika mwili, hawezi control kurusha, anarusha tu, hajui madhara yake kwamba kesho athari yake itakuwa ni hii na hii, nitaonekana nimemdharau mume wangu. Sasa hii vitu vinakwenda na udhaifu wao, ni wadhaifu sana katika kuongea, na ndio maana hata kwenye maneno mafikiri mama yetu wa kwanza yule Sara, no not Sara, Hawa alikamatwa kwa maneno dhaifu, anaongea tu dhaifu, akaanza kuropoka mbele ya shetani, nyoka. Nyoka akamchanganya kidogo, akatupa lingine, akageuza, tayari goli limeingia. Dhaifu sana katika kuzungumza. Kwa hivyo wako dhaifu katika mwili, na ndio maana ukienda kanisa ambalo lina wanawake wengi, ujue kuna maneno mengi pia. Mungu asiposaidia utakuta kuna maneno mengi. Ukikuta kuna mabinti na wadada wamejaa mahali, utakuta kuna tatizo la maneno. Huyu amesema hiki, huyu akaongea hivi, huyu akaongea hiki, huyu aliongea na simu hivi, tutakuwa tunamwangalia anaongea hivi. Utasikia wanaongea maneno, hutasikia wanasema Yesu anasema, Roho Mtakatifu anasema, neno la Mungu linasema. Utasikia wanaongea maneno. Ina maana ni dhaifu katika mwili, na ndio maana unakuta maneno yanawasumbua sana wanawake walio wengi. Kwa hivyo wanaume, mnisikilize kwamba mnatakiwa kuwaheshimu hawa, mkijua kwamba ni dhaifu katika mwili. Kuna watu wamevunja ndoa kwa neno moja tu, wakavunja ndoa kwa neno moja alilozungumza. Haleluya. Ni wepesi, anaweza akarusha maneno na usijue kwamba asijue amekosea, lakini wewe uliyesikia unasema hapo umepita mipaka. Ila kwa sababu ya udhaifu huo, tuwaheshimu, tuwasaidie, twende nao kwa akili kama Biblia ilivyosema, chini nao kwa akili, maana wao ni dhaifu katika nini? Kwa hivyo mtu akiwa dhaifu katika mwili, haumfukuzi, haupigi, haui, usikate sikio moja ukaacha lingine, usikate nywele kwa panga, usimng'oe meno. Sawa, mnasikia wanaume? Usitoboe na sindano kwenye sikio pande mmoja ukasema sasa wewe nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume. Unakosa akili. Tumia akili vizuri, kwa sababu hawa watu ni dhaifu katika mwili. Tumia akili vizuri, kwa sababu hawa watu ni dhaifu kwenye mwili. Kwa hivyo unakuta vitu vidogo vinavunja ndoa. Alinitupia mwiko. Utashangaa mtu anapika wala anarusha mwiko. Anamrushia nani? Mume wake. He? Sasa mwanaume badala ya kujua hii ni udhaifu wa mwili, anasema huyu ni dharau. Anapiga, anarusha kwenye ukuta, anaua. Unashangaa eti kesi ya mauti alimchukua akamrusha ukutani au akatupa kwenye gesi. Kumbe ni udhaifu wa mwili. Yaani hawezi control anachokifanya, akalipuka. Na hii kesi zipo nyingi, maneno ya haraka yanazungumzwa, anawaza kitu, unasema mbona hiki kimekaa vibaya, na anataka kwenda nacho hivyo hivyo. Nimeshazuia mpaka wakati mwingine wanakuja kwangu kwenye ushauri, wakati mwingine siku za nyuma unakuta katika huduma hizi unakuta mtu anasema, anakuja, nimeamua hivi, nimeamua hivi, nimeamua hivi. Namuuliza, wewe umeamua hivi, unafikiri itakuwa salama kama ukiamua hivi na nyumba yako itakuwaje? Anakuambia kwa kweli naona haitakuwa salama. Haya, rudi nyumbani. Anarudi. Unaona sasa? Lakini alikuwa amewaka moto. Naamua hivi, nataka niende hivi. Yaani hii ni tabia ya kuwa dhaifu kwenye mwili. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Hivyo ndugu, mtumishi wa Mungu, yeyote unayenisikia, kama una mke ni dhaifu katika mwili, Biblia imesema ishi nao kwa akili, usifukuze, usipige, usiue, usikandamizie kwenye shingo, kwenye meza. Usigonge. Useme nenda kwenu wakufundisha alafu utarudi. Ishi naye kwa akili. Hata hivyo wanasema ukishamjua mwenda wazimu, unaishi naye, unaweza ukaishi na mwenda wazimu sababu umeshajua ni mwenda wazimu. Kama hujui ndio shida. Kwa hivyo ndio wanawake waeleweke pia. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanaume wanaingia na ile jazba, mimi ni mwanaume, mimi ni dume, mimi namjua Mungu ananifanyaje hivi? Mbona hii mimi ni mwanaume, mimi ni mkabila fulani. Sisi watu heshimu wanawake. Hatuwezi kuambiwa hivi kwenye kabila letu, ukiongea hivi umevunja mwiko. Hawa watu wakati mwingine ni Ni akili zifanye kazi vizuri. Tumia akili kuishi na hawa, kwa sababu ni dhaifu katika mwili, na takriban ya wanawake 97% wengi ni dhaifu katika mwili kama ilivyoandikwa. Sasa si kwamba kuna mtu ambaye ni imara katika mwili. Unaweza kuta wanahubiri vizuri, wanaomba vizuri kanisani, ukifika nyumbani maisha ni opposite, kinyume na utaratibu. Au unaweza kuta kwamba wanaimba, wanafanya nini, ni wahubiri kabisa, lakini ndoa ina mambo ya ajabu sana, kwa sababu unakuta udhaifu ule ni wa mwili, sio wa roho. Na wakati mwingine unaweza kusingizia ni mapepo yanafanya kazi, lakini sio mapepo, ni mwili tu, ndivyo walivyo. Kwa hivyo ni wa kuombea na kuishi nao kwa akili, ili maombi yetu yasizuiliwe. Unaweza kuishi na mwanamke na maombi yakazuiliwa mpaka siku ya kuondoka duniani. Yaani anafanya vitu ambavyo ukijaribu kuomba Mungu hakusikilizi kabisa, kwa sababu ya namna ulivyochukulia alichokifanya. Hii ndio maana yake nasema akili. Nimefanya kitu ni kinyume na utaratibu, alafu kitu kikakuumiza wewe, alafu mazingira uliochukulia kile kitu kwamba nifanyeje, wakati umekasirika, huna amani, huna furaha. Kila siku unaenda kwenye maombi, huwezi kupokelewa na Mungu. Kila siku unaenda kwenye maombi, ukimaliza miaka 10 Mungu hajakusikiliza kwa miaka mingapi? 10. Na ndio maana ndoa ni mahali pabaya wakati mwingine kwa wanaume ambao hamtuko tayari kwenda mbinguni. Ni pagumu sana. Lazima uwe makini, kwa sababu unaweza kuta maombi yanagomewa miaka 10. Na Yesu akija ndani ya huo muda huendi mbinguni. Nikwambie ukweli. Ndio maana Yesu alisema atachukua mmoja na acha mwingine. Na huko naye kwa sababu ni udhaifu wake, Mungu amhesabia amekosa, ataenda mbinguni, unabaki unaenda jehanamu. Unanungunika, unaongea vya kwako, unaenda unatafuta mwanamke mwingine, mnaanza kuchat mapenzi. Kumbe shida tu ni ndogo. Alafu hapa amekusababisha uende jehanamu wewe. Nimetafasiri kitu ambacho umekielewa. Wewe uende jehanamu na yeye anaenda mbinguni, kwa sababu yeye amesemewa na Mungu kwamba ni dhaifu katika akili, mwili, katika mwili. Wewe ukatumia nguvu kufanya mambo fulani, aksira, uchungu, ukaumizwa na ukasikia umedharauliwa. Ukaishi na maumivu moyoni. Sasa unaomba unaumia, unaomba unaumia. Kuna mambo mengi kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ajabu sana. Haleluya. Kuna wengine ni dhaifu katika mwili mpaka matendo la mwili hawalitoi. Niliwahi kukutana na ndoa za namna hiyo. Mtu anakushauri anakuambia, mimi kwa kweli miezi 5 imeisha hakuna kitu hapa. Miezi 10 imeisha hakuna kitu hapa. Na baadaye nikaanza kufanya mapenzi na wanawake wengine. Huu ni udhaifu tena wa mwili. Kuna wengine wenye udhaifu huo huo wa mwili pia. Yaani ni kama wanaishi na mtu na mdogo wake. Hii ni Biblia kwamba watu hawa ni dhaifu katika mwili. Kama ni dhaifu katika mwili, wakati mwingine unaweza kufanya vitu ambavyo ni kinyume na ukakosea wewe, ukaenda jehanamu, ukaharibu maisha yako, ukashindwa kusikilizwa na Mungu kwa sababu moyo wako umechukulia vile vibaya, umeumia, umepata matatizo kisaikolojia, kiakili, ukaanza kufanya mapenzi na watu huko, ukaanza kuchati, ukaanza kufanya vitu ambavyo sivyo, mazungumzo mabovu kwenye simu, mambo machafu ukaanza kuyafanya, mwisho unakwenda jehanamu. Nani atakusaidia? Jehanamu hakuna msaada. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo uwe makini sana katika habari hizi za kumheshimu mke, kwa sababu ni kiumbe dhaifu katika mwili, ni kiungo dhaifu katika mwili, na hii nimethibitisha, wala sio story. Nilikuwa nadhani kwamba sio kweli. Haya mambo ni kweli. Dhaifu katika mwili ni jambo la kawaida kufikia kwa wanawake. Hata uliza wale ambao wana upako mkubwa na wanatembea na Mungu, atakwambia hapa nimejitahidi kukaa vizuri kwa sababu kuna mambo ya udhaifu wa mwili, wala sio shetani, wala hajaokoka. Si kwamba hajaokoka huyo mtu, ameokoka vizuri tu na Mungu wa kweli, ila kuna udhaifu wa kimwili ambao Mungu hata hakuutoa, hakuuondoa. Wana udhaifu mwingi. Kwa hivyo ukisikia mambo yako yamezungumzwa na watu, mwambie Mungu akusaidie, kwa sababu aliyezungumza ni mke wako, kapeleka mahali kwingine. Mungu akusaidie. Kama mna wake wa aina hiyo ambao wanazungumza habari zenu kwa watu, Mungu awasaidie tu mpate kuvumilia na kusimama na kuondoa mambo moyoni, uchungu na maumivu, na muwaheshimu na muwasaidie tu muendelee kuishi vizuri, kwa sababu nina shaka watu wanaweza wakaenda jehanamu kwa sababu ya vitu hivi. Nimegundua jehanamu itawatafuna wanaume kwa sababu ya kosa la udhaifu wa wanawake katika mwili, na wanasababisha mambo mengi kuwa kikwazo kwa wanaume. Wengine wanashindwa kumfuata Mungu, wengine wanashindwa kuifuata imani kwa sababu wanawake wamekuwa ni dhaifu katika mwili kama Biblia ilivyoandika. Jambo la kumalizia, mwanamke akikosa kumtii mme wake, hilo ni kosa kubwa sana ambalo linaweza kusababisha ndoa kuwa na uharibifu. Baada ya mwanamume kumpenda mke wake, mwanamume kumpenda mke wake, ni lazima uelewe kwamba Biblia inataka jambo la pili lifanyike. Mwanamke au mke amtii mme wake. Imeandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24, inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa hii huu ni mtihani, niseme huu ni mtihani. Ni andiko zuri, lakini lina mtihani mkubwa sana. Fikiria mwanamume amempenda mwanamke au mume amempenda mke wake kwa viwango vyote. Inatakiwa mwanamke naye atoe sehemu ya pili au ailipe au airudishe kwa mmewe au mme wake kwa kumtii katika kila jambo. Hajasema katika neno moja. Shida ya ndoa nyingi, wanawake wanataka wasikilizwe pia. Hawajui kutii. Wanajua nikisema nilichokisema nacho kisikilizwe hivyo hivyo. Haya, mwanaume akisema vitu vingine vinatupwa pembeni, vinakuwa havieleweki. Biblia imesema utii. Na kwa nini anasema hivyo? Mwanamume atapewa mambo mengi sana kwa ajili ya maisha. Kama anamjua Mungu, ndoa yenu itakuwa salama kupitia sauti ya Mungu, maelekezo ya kimungu na maelekezo ya neno. Na wakati mwingine sio ya Mungu wala neno, ni maelekezo tu ya mwanamume. Fanya hivi, fanya hivi, tutafanikiwa. Hii vitu vinajulikana kwa watu wanaomjua Mungu. Na wakati mwingine watu wanaweza kuniuliza, ina maana mwanamume anaweza kutoa maelekezo lakini sio Mungu amesema, hajasoma kwenye Biblia, lakini ni maelekezo mazuri? Ndio, ni asili aliyopewa. Anaweza kusema tu tufanye hivi tutaenda vizuri. Sasa wewe ukijifanya kichwa kigumu, mimi sitaki, hai, basi unakuta mambo hayaendi, yamegonga mwamba katika kiroho vile vile, katika maisha vile vile, katika huduma vile vile. Ni vizuri mwanamke ajifundishe, ajitiishe. Ni vizuri mke ajitiishe kwa mume wake, apate kuelewa kwamba utii ni kwa kila jambo. Sasa utaniuliza swali, akiniambia ninywe pombe? Hapana. Sijasema katika mambo mabaya, amesema katika kila jambo. Na kwa Biblia inavyozungumza kwa Mungu wetu, kwa Mungu wa mbinguni, anazungumzia mambo yote ambayo ni sahihi. Vitu ambavyo sio sahihi hauwezi kuvitii. Tunywe pombe, si tufanye hivi, tufanye mapenzi kinyume na maumbile. Hapana. Haleluya. Si tufanye hiki, tupigane si nini, vitu kama hivi. Hapana. Lakini kama ni jambo jema, mambo ya kawaida ya maisha, ya familia, ya biashara, ya uchumi na mambo haya ya kimungu, kiroho, kihuduma, yakisemwa na yako sahihi, hakuna haja kupingana nayo, hakuna haja kuyumbisha, hakuna haja kupigana. Mwanamke, kama wanawake wangewatii waume zao katika kanisa la Mungu, tungekuwa mbali sana, kwa sababu tunajua makosa yanatokana na namna ambavyo wanawake hupokea maelekezo. Na mwanamke akishaingiwa na kiburi au katika hali ya kudharau au katika hali ya kutoheshimu pia mume wake, anaweza hakosa kutii. Akiambiwa hiki anaenda hivi, akiambiwa fanya hili leo anafanya kesho kutwa, akiambiwa nenda ufanye hiki hata hatimizi, ameacha. Akiambiwa tufanye hiki amekwenda kinyume. Hili ni kosa katika ndoa, na ndoa nyingi zinavurugwa na kuharibika kwa sababu wanawake wengi wamekosa utii, wanajilinganisha na waume zao, na wakati mwingine wanaweza kuwatishia, ungeoa mwingine, mimi naweza nikaenda kwetu, sijui vitu kama hivyo, Au nimeshaolewa sasa, hata nisipokutii nimeshaolewa. Haya mambo ni ya pumbavu. Ni vizuri uelewe kwamba Biblia imesema ukitaka ndoa ikae salama, mwanamke unayenisikiliza popote ulipo, tii mume wako kwa kila jambo, kila jambo, kila, hajasema nusu, hajasema mambo mawili. Tatizo ni kuchagua mambo. Haya nitamsikiliza, haya simsikilizi. Haya nitatii na kufuata, haya siwezi kutii na kufuata. Nisikilize, kama ni mambo mabaya, kuabudu shetani, kutoa kafara, kufanya mambo yasiyo stahili, hiyo hapana. Lakini kama ni jambo jema, mambo ambayo ni ya kuendelea, kufanikiwa, kuinuliwa, kafanye, kwa sababu ni Biblia. Haleluya. Hata katika maisha haya anaweza kusema tu jambo ambalo la kawaida, lakini ni jema. Fuata Tii, tenda. Usije ukawa kama mtu huelewi. Biblia imesema wazi, wake watiini waume zenu, jitiisheni tena kwa kila jambo. Nikakutana na mwanamume mmoja ananiambia, mtumishi, mimi kwa kweli, yaani huyu mwanamke tunaishi naye kama ndiye amenioa. Samahani, ukisikia mwanamume anasema hivyo, ujue umemfika shingoni. Ukisikia mume wako anasema kwamba ni kama wewe ndio umemuoa, uelewe kuna shida. Kuna vitu anasema, anakuambia, unapinga, unakataa, unanyamaza, haufanyi. Alafu anashangaa, sasa hapa nitamsaidia nini? Ukikosa utii, ndoa itavurugika. Unajua ndoa inaondoa utii, kukosa utii unaondoa upendo. Mwanaume mume wako ukikosa kumtii au mwanaume kukosa kumtii, kinachofanyika baadaye anahamisha moyo kwako, anahamisha upendo, anakuwa anatafuta mahali pa kwenda kupenda, kwa sababu yeye huleta upendo na wewe unatoa utii. Kwa hivyo ukiondoa utii, naye anaondoa upendo, anapeleka kwingine au anapeleka pasipojulikana. Hiyo ndoa itakusumbua, utapata shida, utaenda kufunga na kuomba, maombi hayajibiwi, na utapata mafunuo ya mashetani, kwa sababu utii ndio umekosekana. Alafu Mungu hapendi mwanamke kukosa utii katika ndoa. Nimegundua wanawake wengi wanakosesha ndoa zao kwa sababu ya kukosa kutii waume zao, hata kama hajaokoka. Ndio hivyo. Na kama ameokoka ndio hatari zaidi. Mume wako kama ameokoka, msikilize, mtii. Na waambia mnaonisikiza mtandaoni, hiki kiroho cha wenda wazimu mwachane nacho. Kiroho cha ajabu ajabu hiki mwachane nacho. Kama mume wako anamjua Mungu, ni mtumishi wa Mungu au anamjua Mungu, ameokoka, msikilize, mtii, fuata anachokisema. Usiwe mjuaji. Ushauri unakuwepo, lakini sikiliza, tii, elekea. Ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu wanawake wanakuwa wanajeuri, wana mpembe nyingi kichwani, wana mambo yao, wanataka nao waendeshe ya kwao kwenye ndoa hizo hizo. Wanataka wajiendeshe wanavyotaka wao, wanataka kuwa juu ya wanaume. Nimekuta ndoa nyingi ambazo wanawake wanataka wawe juu, wawe ndio vichwa vya familia. Huwezi kuwa kichwa cha familia, Biblia haijasema hivyo. Tii mume wako, tii mume wako, mtii, utapata faida. Tunaelewana? Hakikisha unamtii mume wako, utapata faida katika maisha haya na hata hatimaye uzima wa milele. Mwanamke ni lazima ajitiishe kikamilifu kwa mume wake katika mambo yote. Lazima ahakikishe kwamba hajawa au asiwe juu ya mume wake katika mambo ya namna yeyote. Haijalishi wewe ni mhubiri na ni mwanamke, wewe sijui ni mwanasiasa, wewe ni mzuri katika pesa, una pesa, una uchumi, niseme kwamba katika jamii unajulikana, una sifa, Umesoma sana. Kuna wengine wamejaliwa kuolewa na wanaume ambao hawajaenda kisomo chochote, hawajaenda shule, hawajasoma mahali popote. Niseme kwamba mwanamke, haleluya, ni lazima amheshimu mume wake kama Sarai alivyomheshimu Ibrahimu hata akamwita Bwana. Hebu nisome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Petro wa kwanza sura ya 3. Napomaliza mafundisho haya. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema kadhalika, ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana Katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Haleluya. Umeona vyema, Biblia inasema wazi kuhusu wanawake. Natakiwa kuwatii waume zenu na kuwaheshimu kama Sarai alivyofanya, akamuita mume wake Bwana, alimuita Ibrahim Bwana. Nasikia siku hizi mwanamume changu, mwanamume wangu. Hata siku hizi mambo ya ajabu sana. Unasikia tu hata akija nyumbani, ametoka kazini, ametoka wapi, anakuta na bango mlangoni. Narusha neno mpaka anauliza, sasa mbona hujanikaribisha? Hata heshima haipo. Imeshaondoka katika ndoa nyingi. Ukisikiona mke na mume wakizungumza, unaona tu hapa tayari wote ni vichwa. Hakuna mwenye kushuka, hakuna aliyepanda, wote wanamelingana. Hii ni kosa la kibibilia, ni kosa la kiroho katika ndoa. Ndoa inatakiwa iwe na mtu aliye juu na mwingine yuko chini. Na mara nyingi, na ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyoandikwa, mwanamume awe juu, mwanamke awe chini. Haleluya. Kuwe na utii, heshima, huyu ni mume wangu. Haleluya. Kuwe na heshima ile. Biblia inasema wazi, usifanye kama mpagani. Biblia imesema uheshimu, mtii mume wako, mtii mume wako, mtii mume wako. Kuna ile hali ambayo imeingia katika ndoa za leo, hakuna utii. Wanawake wanataka kujiendesha. Dunia imeleta sijui inasema usawa wa kijinsia, mambo ya Beijing, China huko wanaleta hapa Afrika haki za wanawake. Mnageuza neno la Mungu, mnataka haki za wanawake. Fuateni haki za wanawake, mtakufa. Mtakufa na mtaenda jehanamu. Haki sijui za nini, haki sijui za wapenzi, haki sijui za vitu gani. Dunia imeharibika hii. Ni imani ya kisasa hiyo na mfumo wa dunia ya sasa, New World Order. Kuna haki za wanawake, haki sijui za jinsia, haki sijui za dini, haki za mitazamo. Kuna vitu vingi, haki zipo nyingi. Na kila siku wanatunga sheria mpya inayompinga Mungu. Kila siku wanatunga sheria zinapinga Biblia, zinapinga Biblia. Na wanawake wengi wamebobea huko, kwanza wale ambao hawataki kuishi na wanaume ndio wanaongoza. Alafu ninyi ambao mnaishi kwenye ndoa ndio mnawasikiliza hao ambao hawawezi kuishi na wanaume au waume zao, wameshindwa kabisa na maisha, ndio wanawaletea haki. Ukienda Amerika kule ndoa za mikataba, wanaleta huku haki za binadamu. Haki zinakuja kama haki za binadamu, haki za wanawake, haki za wanandoa. Sasa hivi kuna haki za wanandoa. Sasa wanasema kama mtu anakusumbua mpeleke mahakamani, hiyo ndoa iishie hapo. Mambo ya ajabu sana. Haki za ndoa. Nataka niwaambie, someni neno la Mungu, ishini neno la Mungu, mlitafute neno la Mungu, msitafute mambo ya dunia. Dunia inapita na wakati wake, lakini neno la Mungu halitapita. Jehanamu ipo, mbingu ipo. Tuache haki za wanawake zinazotoka kwenye mataifa. Mambo ya Beijing, China, mambo sio ya mapinduzi ya wanawake. Tuachane na hayo mambo. Ndoa haina mapinduzi ya wanawake, haina haki za wanawake wala hivyo vitu. Viacheni kwa jina la Yesu. Haleluya. Ili mpate kuwa salama katika ndoa zenu. Lifuateni neno la Mungu, watiini waume zenu katika mambo yote. Wale ambao mnaishi na watumishi wa Mungu, watiini waume zenu ambao ni watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, walimu, watiini waume zenu. Baraka zenu na mambo mazuri ya maisha yako pale. Watoto wenu wako katika mazingira hayo hayo ya kubarikiwa kupitia namna ambavyo mnavyotii waume zenu. Wasikilizeni, tiini wanachokisema, elekeeni. Maisha hayo ni mazuri sana. Na waume ninyi wapendeni wake zenu kama Biblia ilivyosema, ili kwamba mkiwapenda wake zenu nao watawatii, na baada ya haya yote mtabarikiwa sana katika maisha haya, na baada ya hapo kurithi uzima wa milele. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.